Sheikh anasema kupita mlango wa nasaha kwa wale wazazi ambao hawafuatilii watoto wao. Yani mfano mtoto kaenda madarasa, yatakiwa mwalimu aagiza, bwana hapa yatakiwa juzuu au msahafu, mzazi ajali. Mara nyingine azungumza maneno ya ajabu, dini imeshaanza kuuzwa, eti kwa sababu mwanaye ameambiwa anunue juzuu ya kusomea mwanaye, au kaambiwa kuna majuzuu yanauzwa shilingi 500. Mzee, juzuu inauzwa 500. Mbia dini ishaanza kuuzwa. Lakini vitu vingine ananunua, lakini upande wa dini huu ni mgumu, ni mzito wa ajabu. Sasa wazazi kama hawa sisi tutasema kama alivyosema Sheikh kwamba wazazi watakiwa wafuatilie mambo ya watoto wao. Mara nyingine hata katika mambo ya kawaida, shuleni huko, shule za msingi huko, mzazi aitwa, shule sekondari huko, mzazi aandikiwa barua kabisa na mwalimu, aitwa shuleni huko, mzazi wa fulani unaitwa siku fulani, mzee ajali. Na mara nyingine aenda kusaidiwa yeye, bwana mwanao ana tabia hii hii hii, lakini mzazi ajali, taingia hapa, mimi bwana, mimi siendagi mimi. Alafu mwenyewe una ushujaa, amekaa mbele ya wenzie, awambie mimi nikiitwa shuleni siendagi mimi. Umesema hili bedui la wapi? Usi ubedui hujui. Wewe umeitwa kwa wale ambao wanakusaidia kuwa na mtoto wako kwa muda fulani, wamekuita, hebu njoo, kama una fursa nenda ukawasikilize nini wanachokisema, kwa sababu hatari ya hilo, unaweza ukazembea, umeitwa uende, umeitwa uende, umeitwa uende, tahamaki mtoto wako anazidi kuharibika. Lakini ukienda ukazinduliwa, bwana mwanao ana kadha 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 kadha, utazinduka, utajua namna ya kuchukua hatua sasa kwa ajili ya kupambana na mwanao. Kwa hiyo wazazi tujirekebisheni, kuna baadhi ya mambo si ya sawa. Tuzungumza maneno haya ni mambo yapo. Hii mifano mashaka wanasema ni mambo yapo. Wazazi tufuatilie mambo ya watoto wetu, kwa sababu ndio utajua mwanao anatengenekewa au anaharibikiwa kwa wewe kufuatilia. Lakini ikiwa ufuatilii, hujitikisi mzazi wewe, unaleaje sasa? Kwa hivyo nasaha zetu wazazi, hebu mambo ya watoto wenu.